Na mtazamaji, tugeukie siasa ambapo Rais William Ruto atahutubia kikao cha pamoja cha mabunge, bunge la seneti na lile la kitaifa hapo kesho, anakotarajiwa kuweka wazi ajenda ya serikali yake mbele ya wabunge. Na aidha, rais ataelezea mikakati ya serikali yake na pia kuweka bayana ushirikiano wa miswada na utunzi wa sheria anaotarajia bungeni ili kuafikisha ajenda zake. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Ibrahim Karanja na taarifa hiyo kwa kina.
Akiwa tayari kuliongoza taifa kwa miaka 5 ijayo, shughuli za Rais William Ruto kwa siku chache zilizopita zimekuwa za kuyalainisha mambo. Na tayari akiwa ashalipendekeza baraza lake la mawaziri, Rais ameing'oa nanga ya meli ya Kenya Kwanza kufanikisha mfumo wa kiuchumi wa bottom up uliomfikisha Ikulu. Jukumu lake la kwanza kikatiba ni kuhutubia kikao cha pamoja cha mabunge yote mawili. Kikubwa kinachotarajiwa katika hotuba ya rais ni kugusia baadhi ya miswada itakayomsaidia kutimiza ahadi zilizo kwenye manifesto yake.
Wapi makofi na vigelegele?
Kwenye manifesto ya Kenya Kwanza, Rais ameahidi kupunguza gharama ya maisha, kukabiliana na baa la njaa, kutoa nafasi za ajira, kupanua utozaji ushuru, kuimarisha mapato ya kigeni na ukuzaji utakaowagusa wote. Rais Ruto aidha aliorodhesha nguzo tano muhimu kufanikisha ajenda yake, ikiwa ni pamoja na kilimo, uchumi wa biashara ndogo ndogo, mpango wa makazi ya watu, uboreshaji wa afya na uchumi wa kidijitali. Huku bunge likiwa na majukumu la kikatiba la kutengeneza bajeti na matumizi ya fedha, rais atalenga kulivutia bunge hilo ili liwe katika ukurasa mmoja na maono yake.
We are raring and ready to go, our troops in the House, and I want to believe not just those in Kenya Kwanza, but even those of us, our colleagues on the other side of the political divide, are raring to go to make sure that they assist the executive in implementing their plan, which is a plan for the Kenyan people and is a plan to benefit the Kenyan people, is a plan that serves those who voted for or against the president.
When things are wrong, we shall oppose them. But when we are convinced that whatever policy initiative, motion, bill that comes before the House is for the good of the country and its people, we shall support. Yeah, we know what is good for the country and what is not good for the country. Yes, and so Kenyans should trust us.
Alipokuwa akitafuta uungwaji mkono kwenye kampeni, rais aliahidi kuanzisha hazina ya Hustler inayolenga kutoa mikopo nafuu kwa watu wenye kipato cha chini. Alhamis akitarajiwa kuieleza bunge mapana na marefu ya hazina hiyo. Ruto vilevile anatarajiwa kusisitiza haja ya kubadilisha sheria za bunge na kuruhusu mawaziri wake kufika na kujibu maswali bungeni. Tayari upande wa serikali unasema upo tayari kuongoza ajenda hiyo ya rais.
As soon as cabinet secretaries are in office formally, they should be able to go through the legislative agenda that the president has set forward, and the House is ready to receive whatever proposals that come from whichever ministry, because many of them will have to go through ministries and other state departments. Some will need to go through the Attorney General's office.
Atakapokuwa akiweka kikomo kwa hotuba yake kwa mabunge ya Kenya hapo kesho, Rais William Ruto atakuwa na imani kuwa amerai mabunge hayo mawili kuamini ajenda ya Kenya Kwanza. Imani hiyo ikifanikisha utekelezaji ya ahadi za Kenya Kwanza kwa miaka 5 zijazo. Ibrahim Karanja, NTV kutoka